Wow, asante sana. Nani anataka usalama wa pesa yake? Sasa kama kuna mtu huko hapa usalama wa pesa yako hautaki, na unafanya nini hapa? Si unatakiwa utoke nje kwanza. Tunaelewana? Wangapi tulikuwa tumeshaanza biashara na FYC kabla ya tarehe 15? Wow, kumbe wote moto ulituwakia. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tuko na biashara imara sana ambayo inalinda mtaji wetu kwa usalama mkubwa sana. Nadhani kila mwanachama ambaye ulianza biashara kabla ya tarehe 15 sasa hivi unajiona ni bilionea kwa sababu uko sehemu ambayo una uhakika wa pesa yako pale ambapo moto ukiwaka. Hiyo ndo sifa kubwa ya FYC kwa sababu inapotokea siku ya changamoto ya plani kufeli, unarudishiwa pesa. Unarudishiwa pesa na nani? Na mkuu wa system. Tunaelewana? Usije ukakaa hapo ukasema pesa huwa zinadondoka tu peke yake. Hapana. Bosi wako anaingia mfukoni kwake kuhangaika kuirudisha pesa yako. Mpigie makofi huko aliko hata kama hayupo hapa. Sasa kuna mtu kupiga tu makofi hapa, anapiga makofi kama mikono ina nini? Inafunza. Jamani, mikono umepewa bure na Mungu. Kuna mtu hana mikono anatamani kuwa nayo. Piga makofi tafadhali. Piga makofi kwa FYC. Kwa sababu kupitia mfumo ambao wameuleta wa uwekezaji salama ambao pesa haipotei, sisi tunakula maisha. Uongo kweli? Nani leo anaweza akasema hana pesa ya kutumia hapa Tugimbe? Kila mtu anayo, si ndio? Lakini kabla ya FYC unaiona hali ilivyokuwa inakupiga chenga. Unaona jinsi ambavyo mpaka bando ulikuwa unasongesha. Unaona kabla ya FYC jinsi ambavyo ulikuwa unatamani kununua hata kofia, pesa una. Piga makofi tena kwa FYC kwa sababu ni sehemu salama ambayo wanatutunzia mitaji yetu pale plani inapofeli. Tarehe 15 wote ni mashuhuda, nadhani asilimia 85 ya tulioko hapa tarehe 15 tulikuwepo kwenye biashara, si ndio? Kwa wewe mgeni ambaye umeanza tarehe 16 mpaka leo tarehe 25, usijali, uko sehemu sahihi sana ya uwekezaji mzuri, sehemu ambayo pesa yako haiwezi kupotea kizembe. Uzuri ni kwamba mwalimu ameshatufundisha kwamba pesa yako ikipotea ni wewe umefanya nini? Uzembe. Usitoke nje ya nyumba ya FYC. Soma vizuri kila siku, fuatilia plani ambayo tumepewa, ifanyie kazi. Usifanye kinyume na kile ambacho umepewa. Plani ya leo wote tunaijua. Jamani, tunaongea wote, usilale. Si unaona jinsi ambavyo leo maokoto ni mazuri, si ndio? Sasa kama kuna mtu umefanya tofauti kwa matakwa yako wewe, hayo hayatahusika na nani? Na FYC. Hasara utakayoipata haitahusika na nani? Na FYC. Kwa sababu utakuwa umejichagulia wewe mwenyewe vitu vya tofauti ambavyo vitakuwa viko nje na ulinzi wa FYC. Unaelewa sasa jinsi ambavyo mtaji wako uko sehemu salama? Unaelewa sasa jinsi ambavyo hata ungekuwa na bilioni, plani ikafeli, bilioni yako ipo salama. Ninachoweza kukazia zaidi kwa sisi wawekezaji, naomba kila mtu ajione ndani ya nafsi yake ana uwezo wa kuwa chochote katika ulimwengu wa mafanikio. Kila mtu ana uwezo wa kuwa tajiri kupitia FYC. Uzuri notes zile pale tunasoma wote zinatuonyesha kabisa. Kama mtu ulianza Na shilingi 500,000. Mimi ndo mfuasi wa 500,000, na ndo maana nikiwa nakufundisha huwa nakwambia habari za mtaji wa shilingi ngapi? 500,000. Lakini kuna 30,000, mtaji mdogo kabisa ambao ndo sasa hivi unafanya kazi. Elfu ngapi? 30,000. Huyu mtu akiwekeza na FIC anatengeneza nini? Pesa. Chati yetu ile inaonyesha kabisa mtu akiwa na 30,000 akikaa siku 365 anakuwa na pesa shilingi ngapi? Milioni 27. Unajua hiyo yote haujui kwa sababu haujui unacho 30,000. Uwekezaji wa 30,000. Tunaelewana jamani?
Uwekezaji wa 30,000 sio milioni 27, unatoa milioni 270. Piga makofi.
Hesabu zililala zikaamka. Umeambiwa milioni mia ngapi? Milioni mia ngapi? Wana FIC hamsomi ile flip chart yetu. Tunaomba anayeiona chati yetu sasa hivi asimame na aweze kutusomea zile nini? Takwimu kwa haraka sana. Anayeweza kusoma vizuri na kwa sauti. Umeiona mama flip chart ya matokeo baada ya mwaka mzima? Kiongozi amesema atatusaidia hapa ili mic isizunguke sana.
Mambo ya maokoto, ila kuna figa huko ni hey, kama hujui kusoma namba hey, utasoma 270. Uwekezaji wa 30,000, elfu pesa ambayo kodi kwa mwezi haitoshi, ukinunua kuku hatoshi, ila kuwekezaji wa shilingi 30,000 ikizunguka siku 30 inakupa 69,000. Ikizunguka siku 90 ambayo ni miezi mitatu, si ndio? Inakupa shilingi 304,000. Ikizunguka siku 120 inakupa shilingi 638,818. Ikizunguka siku 180 inakupa 2,801,669. Ikizunguka, sema ikizunguka, sema ikizunguka siku 365, ile 30 inakupa shilingi 270,847,485.
Ikizunguka. Ikizunguka.
Piga makofi. Si maokoto.
Wow, very fantastic. Tuko sehemu salama na tunaenda kuziona nini? Pesa. Tunaendelea uwekezaji mwingine. Unafuata shilingi ngapi bosi? Kila mtu leo lazima ajue anapo. Inafuata 50,000. Wale wa 30,000 mmejiona eh? Wale wa 30,000 mmejiona? Umejiona jinsi ambavyo unaenda kutengeneza pesa ukiwa umetulia tu kupitia mtandaoni na FIC. Kipengele kinachofuata uwekezaji wa 50,000.
Wataalamu wa uchumi wanagawanya mwaka kwa robo nne. Wataalamu wa uchumi wanagawanya mwaka kwa robo ngapi? La 50,000 kwa robo ya kwanza siku 90 inakupa milioni 5, inakupa milioni 5 elfu saba, no, inakupa 5,007,587, robo ya moja, si ndivyo? Ikienda siku 180 inakupa milioni 500, inakupa 4,684,448, sawa? Ikizunguka siku 365 shilingi 50,000 inakupa 451,412,476, milioni 451 kwa shilingi elfu ngapi? Piga makofi. Nimalize zingine hapo.
Unaziona pesa zako? Unaona jinsi ambavyo kuwa milionea na FIC ni rahisi sana, si ndio?
Session inayofuata ni uwekezaji wa shilingi 100,000 za Kitanzania. Pesa ambayo zile standard house kwa Mbeya haitoboi kwa mwezi. Uongo ukweli? Lakini ukiwekeza hapa FIC, tunasubiria matokeo, bosi atuambie.
Capital shilingi ngapi? 100,000. Ikienda siku 90, siku 90 inakupa 1,015,174. Sawa? Ikienda siku 180 inakupa 9,368,897. Lakini kubwa kuliko, ikizunguka siku 365, robo nne za mwaka, kwa mtaji wa 100,000 inakupa 902,824,950 na ngapi? Yaani tunasema kabi unakachungulia kidogo.
Wow. Uwekezaji wa mwisho ambao flip chart yetu hapa inaonyesha ni uwekezaji wa shilingi 500,000 za Kitanzania. Shilingi 500,000 za Kitanzania kwa sasa hivi Mbeya haupati kiwanja. Au Mbalizi hapa kuna viwanja. Wanaokaa Mbalizi unapata kiwanja? Haupati kiwanja, si ndio? Lakini ukiwekeza hapa FIC ndani ya siku 365, ndani ya siku ngapi? Moto unawaka.
Moto unafanyaje? Sio moto wa kuni wala sio moto wa mabua. Huu ni moto hauzimiki kwa chochote. Yaani hamna fire extinguisher ambayo inaweza kuzima huu moto. Hamna fire extinguisher. Ikienda siku 90 kwa mtaji wa 500,000, siku 90 ambayo ni robo moja ya mwaka, inazalisha 5,075,871. Siku ngapi? 90. Ikienda siku 180, nusu ya mwaka, inazalisha 46,844,484. Siku 100 na ngapi? Ikienda mwaka mmoja siku 300, ngoja nikae vizuri, siku 365. Ndugu zangu, kama ulikimbia hisabati hii figa haisomeki. Kama ulikimbia hesabu hii figa ifanyaje? Na kama unaenda kumtafuta mtu ambaye ana mawazo ya kimaskini, atakwambia hey, hapo umeshaingia kwenye 666 Freemason. Alafu kimwambia nifundishe Freemason ikoje, hajui. 500,000 kwa mwaka mmoja inazalisha, sema inazalisha kwa faida ya 2.5% ya kila siku, inakuzalishia bilioni 4. Bilioni 4. Laki, bilioni 4, eti laki, bilioni 4, milioni 514, 124,757. Piga makofi.
Umeshaelewa kwamba ukiweka pesa kesho asubuhi unaamka umepata faida 10,000, unasema ngoja nitoe nikanunue nyama. Haujakaa vizuri wanawake, vitenge vimepita vya Kongo, ngoja nitoe 50,000 ninunue vitenge. Tutafika mwezi wa 6 bado una 500,000, ila ulikuwepo hii Januari. Ndo pale ambapo tutaanza kufanya nini? Kuogopana. Unajua pesa zinatenganisha zikishaanza kukua, si ndio? Tunaelewana? Na anaweza kampigia Mo simu sasa hivi ongene. Unapita wapi? Hebu tunza B. Alafu mpigie uone jinsi ambavyo na maneno mengi ya kuongea naye. Sana kwa rafiki yako. Sana kwa rafiki yako. Okay, sawa. Tunashukuru sana. Session inayofuata tunaenda kujifunza namna gani unaweza kukuza pesa zako ukiachana na faida ile ya kucheza trade kwa siku. Si tunaelewa vizuri hiyo, kila mtu anajua. Yaani hiyo hata kipofu ambaye ameanza leo biashara, alianza leo biashara ni kipofu, si hajaamka kesho. Ila kesho tu akiamka tayari atakuwa ameshafanya nini?
Ashafungua macho. Kwa sababu atakuwa amejua utamu wa nini? Wa biashara yake. Ukiachana na kucheza trade kila siku, zipo faida nzuri sana. Faida ya kujenga timu, mwalimu atakuja atafundisha. Ukijenga timu unapata nini? Wakati unafikiria kutengeneza zile bilioni 4 ndani ya siku 365 kupitia FIC, unaweza kaanza kuishi kama Ronaldo. Nani anamfahamu Ronaldo? Nani anamfahamu Messi? Nani anamfahamu Mbappe? Jamani, mmekuwa wawekezaji kwenye system ya mpira, hamumfahamu Ronaldo? Mbona mmekaa kimya? Sasa kuna ile system nzuri sana ya mshahara wa wiki. Unajua Messi analipwa kwa wiki? Umekaa tu hapa wewe ni Messi. Ndio masomo ambayo tunaenda kupata. Utaanza kulipwa kwa wiki. Ukienda kujenga timu yako, utafundishwa uzuri. Leo tupo kwa ajili ya kujifunza. Ikifika Jumatano asubuhi ukiamka, una kahela kako pale, chomoa uendelee kula maisha. Wow, kumbe watu wanapenda kulipwa mshahara eh? Mwambie jirani yako mshahara ni mtamu. Hasa wa FIC. Unalipwa kwa wiki. Unalipwa kwa wiki. Ndugu zangu, FIC wana mambo mazuri. Tukitoka kwa wiki, kuanzia mwezi wa pili tarehe 1 unaanza kulipwa tena mshahara mwingine wa kukuza timu kuanzia tarehe 1. Kwa hiyo upo hapa, nenda kafanye vyovyote unavyoweza. Jamani, pesa za kulipwa ni tamu. Na tutafundishwa kwamba ili uweze kulipwa huo mshahara baada ya kamisheni ya kila wiki. Jamani, hiyo sio kwamba inakufa. Yaani ni maokoto juu ya maokoto juu ya nini? Ni maokoto juu ya maokoto juu ya nini? Hebu tuseme wote. Maokoto juu ya maokoto juu ya maokoto.